Ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye aliimbwa kwelikweli, huenda angeondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Taarifa njema kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ni kwamba mchezaji huyo ameongeza mkataba na wekundu wa Msimbazi kuitumikia kwa mara nyingine tena. Chama kaongeza kamwaga wino.
Ya, ni kweli Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, ameongeza mkataba mwingine na klabu yake ya Simba Sports Club. Ukiangalia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ana status kubwa na amejenga heshima yake kubwa kwa Simba Sports Club, na ukiangalia vijana wetu kama hao wanapotaka maslahi lazima waboreshewe. Ukiangalia Chama ametoka Zambia, amekuja Tanzania kwa ajili ya kutafuta na ataki masiara. Kwa hiyo ni kweli kulikuwa kuna competition, Simba alikuwa anaongea naye kwa sababu kipindi anatoka RS Berkane Simba walimpa miezi 6 kwa sababu alikuja alikuwa na injury, wakaja akamwangalizia hiyo miezi 6 ili kumwangalia kwamba atarudi kwenye ile fitness yake na hali yake ya kiwango kile kile. Kweli ali maintain vizuri Clatous Chota Chama na aka maintain status yake vizuri katika msimu huu, na umeangalia ameisaidia timu katika CAF Champions League, pia kwenye ligi pia ametoa assist nyingi, na ukiangalia ndo bingwa wa assist. Kwa hiyo kwa namna hiyo Clatous Chota Chama Simba akaona asimuache kwa sababu Yanga nao walikuwa wanammendea, na ukiangalia Chama ni magician player, ni mchezaji mwenye creativity nyingi. Wakakaa mezani leo wakamalizana, dili limeenda vizuri. Clatous Chota Chama ni mwana Simba red and white and blue.
Ilikuwa inaelezwa ya kwamba moja kati ya kitu ambacho kinasemekana kwamba ni kocha Robertinho alikuwa hatamani jina la mwamba wa Lusaka kuendelea kuwepo katika kikosi cha timu ya Simba kwa sababu ya kwamba inaelezwa haridhiki na uchezaji wa Chama katika kikosi chake.
Ya, siwezi nikaingilia sana kiufundi masuala ya kocha kwa sababu kocha ndo anayemuona mchezaji. Sisi hatumfuzi wala hatumfui mchezaji, wao ndo wanajua. Kwa hiyo sipendi kuingilia sana masuala hayo. Kama yeye alikuwa amkubali ni sawa, kwa sababu kila kocha na miundo wake, lakini sidhani kwamba 100% amkubali, kwa sababu ni mchezaji ambao katika first 11 lazima mkute, ni mchezaji ambaye ametoa assist nyingi, ni mchezaji ambaye amesaidia timu mpaka kufika robo finali, ni mchezaji ambaye anajituma na mchezaji ambaye ana assist na magoli pia yake ya kujuu. Kwa hiyo kwa namna kwamba kocha amhitaji sidhani, lakini sijui kwamba hilo swala ni la ukweli, lakini kwa mimi tu najua kwamba Clatous Chota Chama ameingia contract mpya na Simba Sports Club, kwa sababu yeye mwenyewe ingekuwa kocha mtaki au aelewani naye, sidhani kama angeendelea, kwa sababu hamna mchezaji anayependa kukaa benchi au anayependa kukaa timu ambayo ana furaha nayo. Kwa hiyo tu ni watoe wasiwasi mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, Clatous Chota Chama atabakia na atakuwa kipenzi cha Robertinho na ataonyesha maajabu ndani ya Super League na Ngawaisani. Nadhani mtaona pasi zake za Locomotive Feint na ule ujiuji ambao unaotia bwana Moses Phiri anamalizia au Jean Baleke, Haaland wa Bongo. Kwa hiyo ni kama hivyo kwamba Clatous Chota Chama atabakia na atabaki kuwa mchezaji wa Simba till 2025.
Ukiangalia msimu ulioisha jina lake lilikuwa mashabiki wa Simba walikuwa wanaliimba, lakini kwenye sio kwa mazuri sana kama misimu ambayo ilipita. Ni kwamba mashabiki wa Simba kwa sasa hivi wako tayari kupokea neno lolote kutoka kwa Chama, yaani hata ambiwe abaki aondoke, wako tayari kupokea. Unadhani Chama kurejea Simba kwa mara ya pili alirudi na kiwango kilikuwa chini tofauti na alivyoondoka mara ya kwanza alivyoenda Berkane?
Hiyo inategemea, inatokea kwa sababu mchezaji sio roboti. Mchezaji ni binadamu, kuna muda mtu sometimes unachoka, kuna muda nao mwili unakataa na umri umeenda. Kwa hiyo washabiki tu wawe wavumilivu, wamvumilie kwa sababu ule ni binadamu. Leo hii anaweza kaonyesha kiwango kikubwa, ndio maana kipindi anaonyesha kiwango kikubwa watu hawakuwa hakudoubt. Kwa hiyo kiwango kikibadilika lazima kwa hali ya kibinadamu, si Clatous Chama, acha hata Messi au Cristiano Ronaldo endapo akiwa under performance lazima watu watadoubt na watajaji ile performance yake. Ikishuka na yeye mwenyewe akiona zile malalamishi Atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, atajirekebisha ili maintain status yake. Na imani Clatous Chota Chama alisikia malalamiko ya mashabiki na akawaelewa, na leo hii end of the day atajitahidi. Nadhani msimu mpya atakaokuja ataonyesha makubwa zaidi ya leo aonyesha, japo walimsema, lakini ndio huyo mtu ambaye alikuwa anaongoza kwa assist kwenye hii ligi yetu ya NBC Premier League. Kwa hiyo wao wajitegemee tu vitu vizuri kutoka kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Eti usharobaro mwingi, mpira hadi umekuwa yani ustaa umekuwa mwingi mpaka uwanjani sasa amekuwa anafanya vitu ambavyo havieleweki. Sehemu ya kasi, mpira watu waende kasi mbele, anarudisha nyuma, nyodo nyingi.
Ubisho upo kama kawaida, wachezaji lazima unapobadilika, hata sio mchezaji, madamu wote unapobadilika lazima changing zionekane. Yeye sio kama labda ustaa nyodo, inaonekana yani inategemea na mtu nini ule uchezaji wake na aina ya uchezaji wake jinsi ulivyo. Clatous Chama ni slow but sure. Uchezaji wake ni mdogo, ni nini, yuko slow lakini yuko sure, na anapopiga pasi ni accurate. Anapo attempt anafanya vitu vya uhakika. Kwa hiyo interpretation zake ziko zinakuwa ni nzuri. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida, labda kuna jambo kubwa zaidi.
Rafiki yake Luis Jose Miquissone anarejea. Unaionaje ile muunganiko ambao kama ulivyokuwepo miaka iliyopita, kipindi kile Miquissone bado yuko kwenye kikosi cha Simba, anarudi Luis Chama, Luis Miquissone, Onana kama unavyoona na usajili wa wachezaji majina makubwa ambayo yameongezeka. Simba unaionaje ijayo?
Hapo sitaongea sana tu. Hapa ndo utamuona yule Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka Triple C ambayo alikuwa Baraka Mpenja akimtaja. Ni mwamba wa kutoka kule jiji la Lusaka. Kwa hiyo ile Triple C ndo utakuja kuiona endapo Juice Jose Miquissone akija, kwa sababu yule ni mtu ambaye mikimbio yake anaijua Chama na anaweka kwenye matundu, na yule Miquissone anajua sana kucheza nani Clatous Chota Chama. Ndio maana ulikuwa ukija hapa Lupaso umekoswa 4-3. Kwa hiyo tusubiri tu msimu uanze, makali tutayaona hapo jijini Tanga katika ngao ya hisani.
Luis Jose
Miquissone Konde Boy, Chama mwamba Lusaka Triple C, Onana.
Clatous Chota kitawaka. Unadhani Simba wamedhamiria nini na hichi ambacho wanakifanya?
Kuna Super League, kuna FA Cup, kuna CAF Champions League, kuna NBC Premier League. Makombe manne. Kwa usajili wa Simba yote anayataka. Kwa hiyo lazima asajili squad kwa ajili ya kupambana na hivyo vitu. Ambition semi final au final. Kwa hiyo lazima usajili wachezaji, utoe hela. Hicho kitu amekumbuka kwamba Simba Sports Club lazima niwekeze, nitoe hela, ni Simba ili nipate nini? Makombe. Ukiangalia timu zote zilizofanikiwa ni kwamba wamemwaga mpunga. Ndio maana Azam sasa hivi, Azam ya zamani ya 2008 ambao hata kama walichukua kombe, lakini Bakhresa yule Bakhresa alishtuka akaona lazima niwekeze. Laiti angewekeza tangu kipindi kile cha nyuma na kuleta wachezaji wa maana, leo hii ingekuwa CAF Champions League anacheza au ile CAF Confederation anafika hata kwenye group stage huko.
Zile shukrani.
Asante sana.